Tuendelee kukutaarifu kama njia moja ya kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anahudhuria elimu katika kaunti ya Pokot Magharibi, shule ya upili ya Sebit imebuni njia mpya itakayohakikisha kuwa hakuna mwanafunzi yeyote anayesalia nyumbani na kukosa kuhudhuria masomo yake. Kupitia muungano wa wazazi na walimu, wanafunzi wasiojiweza huchangiwa karo na walimu na wazazi wengine ili mradi wahudhurie masomo. Mwandishi wetu wa kaunti ya Pokot Magharibi, Andrew Juma, alifika katika shule hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Shule ya upili ya Sebit, eneo bunge la Pokot South, kaunti ya Pokot Magharibi, inaendelea kujivunia idadi kubwa ya wanafunzi haswa wa kike, licha ya changamoto za ndoa za mapema, ukosefu wa karo au hata ukeketaji. Kulingana na wazazi pamoja na walimu, ujenzi wa bweni hili jipya umeleta mwamko mpya, kwani wanafunzi wengi watahudhuria masomo.
Ni kwamba wasichana kwa muda mrefu wamepitia changamoto kama ya kupata mimba kabla hawajamaliza shule na pia changamoto ya kukeketwa. Kwa hivyo halmashauri ya shule ilionelea tuweze kuimarisha vifaa vya mabweni ili kuweza ku accommodate wasichana wengi iwezekanavyo.
Kwa sababu pengine akikaa nyumbani hakuna chakula, anaenda kujitafutia, na hiyo ndio mambo ya pregnancy naanza, early marriages ndio naanza shida. Ndio tukasema tuweke msichana alale kwa shule.
Miongoni mwa mikakati murwa iliyowekwa na shule hii katika kukabiliana na ndoa za mapema ni walimu kuwachangia karo wanafunzi wasiojiweza ili wahudhurie masomo.
Walimu saa zingine hata wanachanga wanawasaidia. So naona hiyo ni jambo la maana sana, kwa sababu si wote wanafikia nguvu ya kila mtu ifikii mali ya kila mwingine.
Tutafanya pia kazi na hawa kuhakikisha kwamba shule zetu zote katika sehemu hii ya Kipkomo, nikiwa na walimu 1,000 karibu 500, kwamba tunaenda kuleta matokeo ambayo ni mema katika wanafunzi wetu.
Andrew Juma, TV47, kaunti ya Pokot Magharibi.